Mimi namshukuru sana yule mwekezaji ndugu wale Chair Foundation. Wale Chair Foundation ndio wafadhili wa kile kisima cha maji. Kwa hiyo mimi ninachosema kutoka kwao ni kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia pale wanapojitoa, kwa sababu kazi ile ni nzuri sana, ni kazi ambayo inashika maisha ya watu. Kuna maeneo mengi ambayo hakuna maji, lakini sisi tunapata maji kutoka kwa wao, wametusaidia kupata kisima na maji. Kisima kile kimekuja kuwa mkombozi, mkombozi, mkombozi kabisa wa changamoto ya maji. Kwa hiyo sisi tunawashukuru na waendelee kufanya hivyo kadri watakavyoweza kwenye kata zingine, wilaya nyingine, kadri watakavyojaliwa. Sisi tunawapongeza kwa kazi yao nzuri sana. Ile kazi ni kazi nzuri, ni kazi iliyotukuka. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hiyo nzuri walioifanya. Waendelee kuwa na moyo huo wa kutusaidia sisi wakazi wa Mahina, lakini na Nyamagana kwa ujumla.
Mahina ni kata kubwa, pengine iweje sehemu moja tu pale, Mheshimiwa Diwani?
Ni kweli kata ya Mahina ni kubwa, lakini pale ni sehemu ambayo kulikuwa kuna changamoto zaidi ya maji. Kwa hiyo wakati fulani unapoleta mradi unaangalia mradi wenye impact kwa jamii. Kwa hiyo pale tuliona kabisa eneo lile hakuna maji ya kutosha. Kwa hiyo sisi tukasema tuweke pale ili iweze kuaccommodate watu wanaokaa maeneo yale. Kwa hiyo mimi nilifanya research nikagundua eneo lile ndio lina changamoto sana ya maji. Kwa hivyo tayari nimeshawapa maji pale, lakini pia hao hao wafadhili wameniahidi kunipa kisima kingine eneo fulani. Kwa hiyo nitakwenda mtaani, nitakwenda kwenye kata yangu yote niangalie eneo gani kuna changamoto tena ya maji ili niweze kuwawekea kisima tena cha maji kama kile. Lengo kubwa la mambo haya, mimi nikwambie mwandishi, kiongozi ni yule anayeweka alama kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo mimi nimejipambanua kwa kuweka alama kwenye mioyo ya watu na kuwasaidia watu kwa ajili ya namna ambavyo sitalala usiku na mchana kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wangu wanapata yale ambao wanahitaji. Siwezi kumaliza changamoto zao, lakini angalau nizipunguze kwa muda huu ambao Mwenyezi Mungu amenibariki kuwa kiongozi kwenye kata yetu ya Mahina.
Mmewekewa kisima cha maji, pengine mnafanya mikakati gani kuhakikisha kwamba mnakilinda kwa hali na mali?
Uzuri wa mradi ule tayari tunao walinzi. Tunao walinzi mchana wananchi wanalinda wenyewe, lakini usiku tunaye mlinzi, tumemweka mlinzi kwa ajili ya kulinda usalama wa kile choo, kile chumba, kile kisima cha maji. Kwa hiyo ni kuondoe wasiwasi, usalama wa ule mradi uko salama kabisa.
Asante.